Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza nichukue nafasi hii kushukuru Excom kwa nafasi hii ambayo umenipa, pia kushukuru idara ya maombi. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina anaitwa Joshua Eliamani Isa, ninasoma kozi ya Education, Mathematics and Economics mwaka wa kwanza. Tutajifunza somo na then tutaingia kwenye maombi. Nilikaa nikatafakari kwa nini siku ya maombi kwa hapa hivi NIT imewekwa Jumatatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikakaa nikatafakari sana kwa nini ni Jumatatu, lakini majibu yakanijia. Kila kitu ukikifanya vizuri mwanzoni, lazima utakuwa na mwisho mzuri. Ninamaanisha nini? Ninamaanisha kwamba maombi ambayo unafanya Jumatatu ni msingi wako ambao unakupa msingi katika wiki nzima hadi Jumapili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usichukulie haya maombi kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo linasema neema ya kukubalika katika mazingira yoyote yale. Neema ya kukubalika katika mazingira yoyote yale. Tusome Mwanzo mlango wa 26 mstari wa 2 hadi wa 4.
Mwanzo sura ya 26 mstari wa 2 mpaka wa 4.
Mstari wa pili.
Neno la Mungu linasema, Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia.
Ndio.
Kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki, maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote, nami nitakifanya imara kiapo nilichomwapia Ibrahimu baba yako. Nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, nami nitawapa uzao wako nchi hizi zote, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia. Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninazungumza kuhusiana na neema ya kukubalika katika mazingira yoyote yale. Hapa tunasoma habari za Isaka. Isaka alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Sasa kuna muda ulifika ikawa kuna shida kidogo ambayo ilitokea, njaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini neno la Mungu linasema Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri. Wakati Ibrahimu njaa ilipotokea, walishuka, walienda wapi? Walienda Misri kwa ajili ya kutafuta nini? Chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambaye kule tuliona kwamba Yusufu ndiye alikuwa ni waziri mkuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Isaka anataka kufuata ile generation ile ile ambayo Bwana anamwambia usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema ya kukubalika katika mazingira yoyote. Ninamaanisha nini? Ninamaanisha ya kwamba katika maisha yetu tunaweza kuishi kwa kufuata mkumbo, lakini hatujui ya kwamba tuna neema ya kwamba sisi tunakubalika katika mazingira ya aina yoyote yale. Unaweza kuwa unapitia katika mazingira magumu, ukaambiwa labda na marafiki zako ya kwamba huku niliko maisha yako vizuri. Let's say sasa hivi tuko kwenye masuala ya kuandaa field. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anaweza kuambia kabisa huku niliko mambo yako vizuri, njoo huku, lakini ukiangalia moyo wako hauko sawa. Unatamani kwenda sehemu fulani au Roho anakusemesha sehemu fulani, lakini bado kuna mazingira fulani yanakusukuma kwenda sehemu fulani. Lakini siku ya leo kumbuka, Bwana anakwambia kaa katika nchi nitakayokuambia. Ukienda kufanya kazi sehemu ambako Mungu hajakupangia hautafanikiwa, lakini ukienda kufanya kazi sehemu ambako Mungu amekwambia utafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamaanisha nini?
Tuchukue mfano mzuri, kwa mfano outreach. Kabla ya kupata eneo la outreach, tunasimama kwa ajili ya kumwomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Tunatafuta ile nchi aliyotuambia Bwana. Tunatafuta ile nchi ambayo Mungu anataka twende. Sio tuende kwa ajili ya mkumbo fulani, hapana. Sio tuende kwa ajili kwa sababu sehemu fulani kuna utajiri labda kuna, hapana. Tunaenda kwa sababu ile nchi ndiyo Bwana aliyotuambia. Na ukienda katika ile nchi lazima tu utakuwa na matokeo. Lakini ukiangalia, ukienda katika nchi ambayo Bwana hajakwambia, kila siku utakuwa ni wa kulia. Kila siku utakuwa ni wa kulia. Kuna ahadi ambayo Bwana ametupa. Hiyo ahadi inatimizwa wakati pale unapoenda katika nchi ambayo Bwana amekwambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijajua wewe huwa unafanyaje katika kila jambo au kila sehemu ambapo unapita. Kuna mtu alinipa ushuhuda mmoja akasema yeye alikuwa anatembea akapata hela njiani. Yaani just tu imekuja imagination, yani amekuja tu direct akasema ngoja nitembee tembee. Yaani kuna power ndani na msukuma tembea tembea. Wakati anatembea akapata hela, akaokota zile hela. Na alikuwa na shida ya kumtolea Bwana, akaja akatoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu gani? Bwana ndiye anatupa neema ya kutembea katika ile nchi ambayo tunatamani kufika. Lakini kama usipokuwa connected na Mungu, usipokuwa na Roho Mtakatifu, kila siku utakuwa unaenda nchi ya ugenini ambako Bwana hajakupangia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima wasiomjua Mungu wakiri ya kuwa wewe una uwezo kuliko wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Nini maana ya neema ya kukubalika mahali popote pale? Neema ya kukubalika mahali popote pale, unakuwa na kibali hata kama ukiingia katika mazingira yote yale. Unaweza kuingia ofisini siku ya kwanza wewe ni mgeni, lakini kwa sababu aliyeko ndani yako ana nguvu zaidi, ukiingia tu unakubalika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii inasababishwa na kitu kimoja tu, maombi. Hauwezi kupata neema ya kufanya vizuri, ya kukubalika bila kuomba. Ndio maana nimesema ya kwamba kwa nini Jumatatu iliwekwa kwa ajili ya maombi? Iliwekwa kwa ajili tusafishe njia ya wiki nzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie kidogo habari za Danieli, abzeni tutaenda kuomba. Danieli mlango wa 2 mstari wa 13. Naangalia hapa habari za Nebukadreza aliota ndoto ambayo ilimtataniza sana. Akaita watu wenye hekima. Alipoita watu wenye hekima walishindwa kuitafsiri ile ndoto. Unajua nini? Nikupe siri moja. Katika maisha wale wenye hekima walimwambia Nebukadreza, tunaomba utuambie ile ndoto ili tuweze kufanyaje? Kuitafsiri. Iko hivi, kwenye maisha yako kuna watu wanakuzunguka. Sio kila mtu akumwambia jambo lako. Ndio maana Nebukadreza hakuikumbuka ile ndoto, lakini alitaka ajue ya kwamba ile ndoto ilikuwa inamaanisha nini. Unaweza kuwa na watu wengi ambao wanakuzunguka wana hekima, lakini sio wote wanaokuzunguka wana hekima kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ujue namna ya kuishi na watu na marafiki zako. Sio kila mtu akumwambia jambo ulilo nalo. Unaweza kumwambia mtu alafu huyo mtu akaenda kufanya namna, then ikakusababishia wewe kutokufikia malengo ambayo ulikuwa unatarajia. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuwa na siri kubwa sana ambayo hiyo siri yamkini ndio ilikuwa inaenda kufika katika hatima ulio nayo, lakini kwa sababu ya kutokukaa kimya, kwa sababu ya kutokukaa kimya.
Ukaishia njiani. Hivyo unafikiria kwa nini Suleimani aliomba hekima? Kwa sababu kuna muda ulitakiwa ni wa kunyamaza. Huo muda wa kunyamaza natakiwa usiongee chochote, usiongee chochote. Watu wanasema kunyamaza nako ni jibu, si ndio? Kuna muda unatakiwa kuongea, kuna muda unatakiwa usiongee. Sio kila mtu anayekuuliza swali unatakiwa kumjibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Danieli walipo na yeye alikuwa kwenye kikundi cha watu wenye hekima, lakini hii ilikuwa ni hekima kutoka kwa Mungu, sio hekima kutoka kwa wanadamu. Unajua kuna muda unaweza kuishi ukakutana na watu wenye hekima ambayo inatoka kwa mwanadamu. Sasa hiyo hekima huwa inafanana kama hekima ya kimungu hivi, lakini sasa ukiangalia sasa kuna namna fulani haiko sawa na Mungu jinsi anavyotaka. Usipokuwa katika maombi hauwezi kutofautisha hizi hekima mbili. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaenda na hekima yoyote ile ambayo imekuja kwa wakati ambao haufai. Sasa tunaona Danieli alipoambiwa lile jambo aliwakusanya wenzake. Alipowakusanya wenzake wakaingia kuomba. Waliingia kuomba, waliingia kuomba, mwishowe Mungu akaachilia jambo. Mungu alipoachilia jambo, hilo jambo likamjibu mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Lile jambo likamjibu nani? Mfalme, ya kwamba ulichokiota ni hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nikwambie kitu. Unaweza kuwa na kibali. Kibali, unaweza kuwa na kibali, lakini kile kibali kisikusababishie matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaweza kuja hapa nikakubalika, it is true, nakubalika au nimekubalika sehemu fulani, lakini je, kukubalika kwangu kunazalisha matokeo gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekubalika kwenda outreach Morogoro. Je, kukubalika kwetu kutazaa matokeo gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Sawa, tumekubalika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu proposal ilienda, watu wakaangalia na kila kitu kikaenda sawa. Kukubalika tumekubalika, lakini je, kukubalika kwetu kutazaa matokeo? Bwana Yesu asifiwe sana. Ili tuzae matokeo ni lazima tuingie katika maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuingie kwenye nini? Tuingie kwenye nini? Mwambie jirani yako, ili tuzae matokeo ni lazima tuingie kwenye maombi. Neema ya kwenda kubadilisha atmosphere ambayo wewe hauijui ni nafasi ambayo utakiwa ukae sana magotini. Ndio maana nimesema neema ya kukubalika katika mazingira ya aina yoyote yale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa takiwa tuombe, inatakiwa tuombe kwa namna yoyote ile, tuombe ili Mungu akaonyeshe matokeo mahali ambapo tunaenda. Bwana Yesu asifiwe. Sijajua kwa nini nimeongea hili. Yakobo 5:15 nasema, na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na hata kama alikuwa ametenda dhambi, Bwana atamsamehe. Nini anamaanisha? Kumbe sasa ukipata kibali, kuna nafasi ya imani ambayo utakiwa uitumie katika maombi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakapoingia kwenye maombi, omba, omba, omba kwa imani. Kuna namna fulani ukiitumia imani yako itazaa matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Viwango vya kusema ya kwamba na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, vile viwango ni vya hali ya juu. Ni lazima usimame magotini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima upige magoti umwambie Mungu, ni kweli nimekuja mbele zako, imani nilionayo ninaomba ikazae matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Humu ndani, yes, tuna active ibada zilizo active sana, tunauona uwepo wa Mungu, lakini tunatamani hizi ibada zikasababishwe kule tunapoenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa kule wakapate hii nafasi ambayo huu utukufu ambao tunauona unaposhuka kwenye ibada, tunatamani hivyo hivyo utukufu ukashuke kule na watu wakaokolewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani sio swala la kutania. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ni swala ambalo liko serious. Kwa sababu gani? Wewe kazi yako umeokolewa kwa ajili ya kuokoa wengine. Haujaokolewa kwa ajili ya kukaa tu, hapana. Umeokolewa kwa ajili ya kuokoa. Maombi ya mwenye haki yafaa sana kama akiomba kwa bidii. Hebu naomba usimame. Praise. Ni neno moja.